Habari, hii ni The Rolling Show ya Thinkers TV. Kama ujuavyo, mimi naitwa Furaha Yusuf ambaye ndo nitakuwa nakuendeshea kipindi chako hiki mwanzo mpaka mwisho. Lakini leo kwenye The Rolling Show nimekuja kihuzuni kidogo. Ni baada ya tasnia nzima ya burudani nchini Tanzania kuweza kupoteza kiungo. Huyu si mwingine, namzungumzia Ruge Mutahaba. Kutokana na msiba huu wa taifa nimeweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa tasnia hii ya burudani ambao wameweza kutoa maoni yao.
Marehemu Ruge Mutahaba kwa kweli, kwanza personally kwa field yangu mimi kama afisa michezo, nikizungumzia habari ya michezo, Ruge alikuwa ni mtu muhimu sana katika hii tasnia yetu. Mfano upande wa habari, burudani, michezo, alikuwa mtu wa pekee, amejitoa sana, amefanya mambo mengi. Kwa hiyo nikimsema nimzungumzie kama yeye, ana mengi, lakini kwa kifupi tu Ruge ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni wa pekee sana. Alijitoa kwa mengi, hususan kwa vijana.
Kwa sasa tukizungumzia msiba, tunazungumzia kwamba ni msiba mzito, ni msiba mzito kwa sababu ya tasnia, lakini pia vile vile ni msiba mzito kwa ajili ya taifa, kwa sababu Mheshimiwa Ruge alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitoa kwa ajili ya taifa kwa ujumla, lakini pia alikuwa amejitoa kwa ajili ya tasnia kwa ujumla. Kwa kipindi hiki taifa lipo katika msiba mzito sana, kama unavyoona kila mtu katika majonzi, kwa sababu ni mtu ambaye aligusa mioyo ya watu kwa namna moja au nyingine, na kwa namna ya utofauti sana.
Na Ruge namzungumzia ni moja katika watu ambao waliweza kutoa nafasi ya kuwaamini vijana wa Kitanzania kwenye tasnia ya habari na burudani.
Alisupport sana upande wa michezo, upande wa utamaduni, upande wa sanaa. Na alijaribu kufanya mambo mengi kwa ajili tu ya kuhakikisha anaona hii sanaa, mambo ya michezo yanasogea mbele. Hata kwa upande wa habari pia, sisi kama wanahabari vile vile tunaguswa naye.
Ukiangalia industry ya music pamoja na ya film pamoja na habari, alichangia kiasi kikubwa, lakini alipokuja kuona kwamba tayari wasanii wameshaanza kuonekana wana hali fulani ya kimaisha, akaamua sasa pia kuingia moja kwa moja kwa vijana na kuweza kuwagusa tofauti tofauti kwa ajili ya, mimi nafikiri kwa mara ya kwanza kuachana na kuwepo katika tasnia ya filamu, lakini nilikutana naye kwenye fursa. Kulikuwa kuna vitu vingi sana tulivizungumza na aliwapanga watu kuweza kuzungumzia kulingana na fursa zilizokuwepo ndani ya jiji la Tanga. So
Vijana wengi ambao tuliingia kwenye tasnia ya habari, ya burudani, inspiration yetu imetoka katika Clouds FM. Wengi sana, vijana wengi ambao sasa hivi tunaingia kwenye hizo habari ni wengi sana. Lakini kwa nini Clouds FM imefanya hivyo? Ni Ruge Mutahaba na wakurugenzi wengine kuweza kuwapa nafasi vijana.
Kupitia chombo chake cha Clouds amefanya mengi, vitu vingi amevifanya kupitia hivyo yeye kama yeye, na kuna vitu vingine alikuwa akivifanya unajua kabisa hiki amekifanya yeye, hizi ni effort zake. Kwa hiyo ni mtu wa pekee sana Ruge.
Ruge mimi namchukulia moja katika tasnia hii ya habari na burudani, moja katika wakombozi wa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania. Wengi sana, vijana wengi sana, kila ambao namzungumzia Ruge nakwambia maisha yangu mimi yalikuwa hapa, lakini yeye kanisogezea yamekuwa hapa.
ikiwepo hata mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya vitu kutokana na fursa nimeweza kufunguka kiasi kikubwa sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo si binadamu tumeumbwa na mdomo kwa ajili ya kuongea. Na mara nyingi unakuta kama huyu muongeaji hajashirikisha ubongo wakati wa kuzungumza, basi ndipo utakapoona mdomo unazungumza chochote kile kinachotoka mdomoni mwake. Akili inamtuma afanye hivyo.
Sasa tubaki kwenye hizi habari za kunyonyana, kudhulumiana, hivi na hivi. Siwezi kusema kwamba Ruge alikuwa ni 100, asilimia 100 mtu sahihi, hakuwahi kufanya makosa. Na as kibinadamu labda kuna sehemu ambao amekosea. Amekosea wapi? Kuna sehemu ambao amekosea. As kibinadamu watu wanatakiwa wakae chini, tuseme marehemu amekosea hapa, basi tunasameheana.
Lakini yeye binafsi kwa upande wake, hata akizungumzwa mara nyingi, ambapo nishawahi kumuuliza brother, kuna hili na hili na hili, asema Roger, hizo zipo, lakini ukimsikiliza kwa undani anasema hapana, haikuwa sahihi.
Marehemu Ruge toka hajafariki kulikuwa kuna maneno maneno ya hivi, lakini unatizama maneno haya yanatoka wapi? Maneno haya yanatoka kwenye 2 ya 10. Bora maneno haya yangekuwa yanatoka kwenye 10 ya 10 au katika 9 ya 10 tungesema kweli, lakini watu wawili katika 10 unaona kabisa, unaweza ukasema hata hizo no personal, binadamu hajakamilika. Uzurumati huu mtu anazungumza uzurumati gani? Roho mbaya ya Ruge unazungumzia roho mbaya gani? THT kuna wasanii wangapi saizi wanarun maisha yao kwa sababu ya Ruge? Matamasha ya Fiesta ameyafanya Tanzania nzima kwa miaka mingapi? Wasanii walikuwa wanafanya Fiesta wote walikuwa wanaenda na wanafanyiwa interview zao, wanazungumza. Hamna hata mmoja aliyekuja akasema bwana, mimi nimefanya, nimezunguka na Fiesta Tanzania nzima, nimefanya maonesho afu mwisho wa siku sijalipwa.
I think hakuna Mtanzania yoyote, hakuna mwana East Africa yoyote asiyojua kwamba siku fulani fulani Ruge Mutahaba alifariki dunia. Hakuna yoyote. Kitendo cha Diamonds, rafiki yangu, mshikaji wangu, kweli lipo hili la yeye kutofautiana naye, lakini kitendo ambacho amekifanya hakikuwa sahihi sana, sababu yeye ni kioo cha jamii sasa hivi, especially kwa vijana. Yeye ni msanii mkubwa Afrika sasa hivi, anatusua kwenye anga ya dunia.
Kinachotusumbua wabongo, niseme hivyo ndio itakuwa rahisi zaidi. Wabongo wengi sisi malimbukeni sana, washamba sana sisi, unajua. Unajua kitu kama msiba nilisema mwanzo ni sehemu ambayo huwa tunasameheana vitu vingi sana, unajua. Lakini sisi wabongo tunageuza msiba kama sehemu mojawapo, inaweza ikawa kiki, inawezekana ndo sehemu ya matangazo. Unajua hata kwenye msiba wa Ruge vitu vingi sana vimefanya biashara kwa sababu ya msiba. Watu wanapata opportunity hapo hapo. Sasa nilikuwa nashangaa sana juzi kati naangalia kuna mtu Diamond anabembelezwa kwenda msibani Instagram, please Diamond nenda.
Mimi siwezi kulizungumzia kwa upana and I have no comment kwa sababu na nino aliandika kwa hisia zake mwenyewe kwenye mtandao. Sasa hujui katika yeye Diamond alipokea vipi msiba na yeye alipanga kufika kwa muda gani. Sasa huwezi kujua kama mtu ametumia hiyo issue kwa ajili ya kiki ama la, huwezi. Ndio maana nasema no comment on that.
Nikawa najiuliza kimfano ikitokea Diamond amefika kwenye msiba wa Ruge, Ruge anafufuka. Kimfano Diamond anafika kwenye msiba wa Ruge, what happens? Ruge anarudi kwenye hali ya kawaida, anapata nafuu, tasnia tunasema pengo tena ile alikutoka na pengo amerudi. Nikawa najiuliza maswali mengine, Diamond ni nani msibani?
Wakawa wanaangalia nini atakifanya yeye, uungwana gani atautumia yeye kwenye msiba huu. Na uungwana ni vitendo, hakuna kitu kingine, ni kitendo chako tu ndio ni uungwana kwa hapa duniani. Uungwana wake kidogo, kusema kweli, haukuwa sahihi kwangu mimi hapa binafsi, japo hatuwezi kujua marehemu na Diamond walifanyiana nini mpaka leo hii. Diamond labda anachukua muda mwingi sana kukubali bwana kuja hivi mpaka anaitwa, hatuwezi kujua, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua nini walifanyiana.
Hakuna haja ya kutafuta popularity kwa mtu aliyekufa. Kitaalamu wanasema mtu aliyekufa is a dead body, mwili ambao ni kama is like non-living organism. Mtu aliyekufa ni kama jiwe, kama gogo, kama mgomba ambao umekatwa, umeanguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakina kauli, akisema, akirespondi kwa chochote kile. Sasa huwezi ukaanza kufanyia madoido kwa mtu aliyekufa. Unambembeleza mtu aje kwenye msiba wa mtu, yeye anayekuja ni nani? Anakuja kufanya maajabu gani? Okay, what if tuseme Diamond asingefika kwenye msiba wa Ruge, nini kingetokea? Ndege ya maiti isingeruka? Watu wasingekula wakashiba? Maji yangeganda? Au ni nini? Kwa unajikuta vitu vyote hivi ni unnecessary. Ndio nakwambia sisi wabongo bwana tuna ushamba, tuna ulimbukeni. Sasa unaenda kushangilia msibani, umeleta mafuta ya ufufuo na uzima, umeleta kuna nini? Sasa unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kina mlolongo.
Haya ndio hii sasa pia akaamua kuja msibani kama maombi ya watu ya Instagram. Hata sielewi Mpoto kama alikosa kazi ya kufanya mpaka wanampizi. Kwa nini Mpoto asiandike ujumbe ule kwa askofu kumuomba? Kwa nini asimuombe mchungaji? Na kuomba mchungaji ufike. Viongozi wote wa serikali wamefika. Viongozi wote wa serikali wameshatoa heshima zao za mwisho. Mtu anafika pale, anafika kwenda kufanya nini? Na umuhimu wako kama wewe unajua mimi na umuhimu katika msiba huu, kwa nini usifike mapema? Mbona kwenye show uchelewi? Kwa nini kwenye jambo la msingi kama hili? Unajua kuna vitu lazima ujiulize. Rais wa nchi anamuaga Ruge. Rais mstaafu wa awamu ya 4 anaenda kuhani msiba na anaenda kumuaga Ruge. Waziri mkuu anaenda kumuaga Ruge. Mama yule spika wa bunge anaenda kwenye msiba wa Ruge. Ujiulizi ni kwa nini mtu huyu, ni kwa nini serikali imeamua kufanya hivi? Kwa nini Tanzania imeamua kufanya hivi? Rais anatoa ndege special kwa ajili ya kusafirisha waombolezaji na maiti. Ujiulizi.
Je, kuna yoyote ambaye anaweza kushika hicho kitu? Mimi nasema hapana. Alikuwa na moyo wa kipekee na kipekee zaidi. Alikuwa anaweza kufanya wewe ukafanya kazi and then ukaona uchungu wa kufanya kazi, ili panapokuja wakati wa malipo basi yale kile kiasi ambacho unachopewa unasema kweli hiki nilifanya kazi fulani fulani, hata matumizi yangu yawe ya heshima.
Ukisema hiyo utanikumbusha kuondoka kwa Cristiano Ronaldo Real Madrid. Ni kitu ambacho kinayumbisha, unaona mpaka sasa Madrid haina matokeo, Madrid ina struggle. Kwa hiyo tunapozungumzia kuondoka kwa Ruge kwenye tasnia hii, mara nyingi tunasemaga pengo alizibiki, tunaongea vitu kama masiara, lakini unapozungumzia kwa Ruge it's a serious case. Pengo la Ruge kuzibika ni ngumu. Just imagine struggle zake zote katika kusoma, katika kujiendeleza. Alikuwa anasoma lakini akili yake yote anawaza kwenye music. Sasa ameondoka.
Kuna kitu kimepungua. As you can see, kabla hajafariki, tokea anaumwa, unaona kuna kitu kimepungua. So kuna kitu kikubwa sana kimepungua katika tasnia ya habari, mziki pamoja na filamu.
Kimfano wewe ni kati ya watu ambao wameshika wasanii wengi sana mikono. Wewe mwenyewe shahidi, unaona wasanii wengi wanakiri, wanakuambia kabisa bila Ruge mimi nisingekuwepo hapa. Alafu unamtizama huyo msanii anayesema hivyo ana nini saizi? Mfano msanii kama Barnaba, msanii kama Mwansiti, wanakiri kwa vinywa vyao kabisa kwamba sisi bila Ruge tusingekuwa hapa. Itizame THT, wakiangalia kina Alina, muangalie Amini, wale wote ni mazao ya Ruge. Sasa nani saizi anakuja tena mtu mwingine wa kuwashika mkono? Nani atakayekuja ambaye atakaye dedicate time yake kuchukua mtu amweke, amtrain, amtengeneze, afike mpaka pale? Ni ngumu, eh? Tizama watu waliofanikiwa kupitia yeye. Nilikuwa namwangalia Mrisho Mpoto anaelezea safari yake ya mafanikio. Ruge amechangia pia. Ukikaa naye unazungumza naye anakuambia vitu vya maana, ushauri wa maana. Rais mstaafu wa awamu ya 4 JK amezungumza juu ya Ruge walipokuwa anakaa wanazungumzani. Kwa unaona kabisa tasnia hii imeondokewa na mtu ambaye alikuwepo yuko very serious, ambaye alikuwa ana malengo, ana focus katika hii kitu. Kwa hiyo pengo lake kuzibika si rahisi, kwa sababu ukimwangalia Ruge mpaka alipofikia pale, maandalizi yake yalikuwa ya muda mrefu sana. Sasa hizi ni nani ambaye kajiandaa kama Ruge ambaye anaweza akaja afanya revolution? Ruge alikuwa anafanya kitu kinachotoka moyoni. Kwa hiyo pengo lake kuondoka na tasnia hii si inaathiri kweli. Ndio maana nimekutolea mfano ni sasa na Cristiano alivyoondoka Madrid. Tunayumba tu saizi, hatujui pa kwenda sisi.
Kama ulivyoweza kusikia, hao ni baadhi ya wadau wa tasnia hii ya burudani ambao wameweza kutoa yao ya moyoni kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba. Nikukumbushe tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Endelea kuwa nami kwenye The Rolling Show nyingine inayofuata.